Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Baraka Faustin. Leo niko mbele zenu kwa ajili ya kufundisha somo linalokwenda kwa jina la Wewe Ndiwe Kuhani na Ufalme wa Mbinguni Hapa Ulimwenguni. Yaani wewe unayenisikia na kunitazama, wewe ndiwe kuhani na ufalme wa mbinguni hapa duniani. Naomba unisikize kwa makini sana, kwa sababu somo la leo nataka ikufae ili uweze kubadilisha maisha yako moja kwa moja katika jina la Bwana. Kwanza kabisa lazima nikupe msingi. Mahali popote katika andiko unaposikia ama unaposoma nguvu za Mungu, unaposoma uweza, unaposoma ufalme wa Mungu, uelewe wazi katika fahamu zako ya kwamba anayezungumzwa hapo ni Roho Mtakatifu Mungu, nafsi ya tatu, kama mwenye dhamana ya kutenda juu ya nchi. Na kama nilivyokuambia kupitia maandiko yanavyosema ya kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Tunapoongelea Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, yeye ni roho. Nasema Roho Mtakatifu ni mtendaji au mwenye dhamana ya kutenda katika ulimwengu huu unaonekana, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya Mungu yeye kama roho hawezi kutenda katika ulimwengu huu wa damu na nyama ikiwa hana mwili. Kwa hivyo, na ndio maana nafasi ya Roho Mtakatifu anapokuwa anatenda kazi hapo ulimwenguni ni kupitia mwili wa mwanadamu. Roho Mtakatifu nafasi yake ili kutenda kazi ya Mungu hapo ulimwenguni ama kutimiza ule ufalme wa Mungu hapo ulimwenguni katika kutenda ni ndani ya kwako wewe mwanadamu, yaani ndani ya mwili wako, kwa sababu maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala ninyi si mali ya kwenu wenyewe. Unaweza kuelewa sasa kwamba mwili wa mtu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa maandiko ama sheria ya Mungu, anasema wazi ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Yaani nchi tumepewa sisi wanadamu. Wewe mwanadamu ndio umepewa nchi. Yaani katika utendaji wa aina yoyote juu ya nchi hii, mwenye dhamana ni wewe mwanadamu. Kwa sababu ukirudi hata katika lile kusudi kabisa la msingi la Mungu kumuumba mwanadamu, ilikuwa ni ili aje amiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa hiyo in actual sense ni kwamba mtendaji kwa namna ya kuonekana, mwenye kutenda kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu ni wewe mwanadamu, ni mimi mwanadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu, yeye ni Roho. Kulingana na sheria yake haimruhusu kama Roho kutenda kwenye ulimwengu unaonekana akiwa hana mwili. Na ndio maana sasa ili Roho Mtakatifu apate kutenda kazi ya ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni ama kazi ya Mungu hapa duniani, basi ni lazima akutumie wewe wenye mwili, akutumie wewe mwanadamu uliye na mwili, ili aweze kuwa amefit katika ile sheria ya neno lake, kwa sababu ametanabaisha wazi ya kwamba mbingu ni mbingu zake, lakini nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo anapotaka kutenda jukumu lake, ule ufalme wa mbinguni katika utendaji kazi hapa ulimwenguni, sharti ni lile lile, lazima akae katika sheria ya neno lake ambayo inamtaka sasa yeye kama Roho Mtakatifu awe ndani ya mwili wa mwanadamu kama nyumba yake au kama hekalu lake, ili sasa apate kumuongoza yule mwanadamu akitenda ili kutimiza mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Nataka unielewe vizuri sana. Narudia tena somo langu, nasema wewe ndiye kuhani na ufalme wa mbinguni hapa ulimwenguni. Kwa nini nasema wewe mwanadamu ndiye kuhani na ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni? Sababu ni hii. Maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Ina maana moja kwa moja mwanadamu unapompokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unafanyika mtoto wa Mungu kwa kuzaliwa upya roho yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nilikwambia unaposikia neno uweza, neno nguvu za Mungu ama ufalme wa Mungu mahali popote katika maandiko, uwe aware, ukijua wazi anayezungumziwa hapo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili linalosema wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, maana yake ni kwamba wote waliompokea aliwapa Roho Mtakatifu wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. In reality ni kwamba tunafanyika watoto wa Mungu kwa kuzaliwa upya roho zetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Uelewe vizuri ya sasa. Kwa unazaliwa upya roho yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na unapokuwa umezaliwa sasa, ina maana unakuwa mtoto wa Mungu. Siku zote alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Unapokuwa mtoto wa Mungu sasa, na wewe ni Mungu juu ya nchi.
Uungu wako mwanadamu juu ya nchi ni kwa sababu ya yule Roho Mtakatifu aliye ndani yako kama hekalu lako, kwa sababu tumesoma kwenye maandiko kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, yaani ni nyumba yake. Kwa hiyo sasa ninapokuwa mtoto wa Mungu automatic na mimi nakuwa Mungu juu ya nchi kwa sababu ya ule uungu nilionao ndani yangu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na nilikwambia unaposikia neno Roho Mtakatifu maana yake ni kwamba ni Mungu Baba na mwanaye Kristo ndani ya mwanadamu, yaani mwenye mwili. Kwa sababu ukisoma tena katika maandiko Kristo anasema wazi, tazama nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu akinifungulia, nitaingia kwake, nitakaa kwake. Ile kubisha hodi na kumfungulia, kuingia kwako na kukaa kwako ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwamba mtu akilisikia neno langu na kulishika, huyo ndiye anipendaye, naye anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa unaweza kuelewa Kristo anaposema hivyo anamaanisha kitu gani? Ya kwamba ile kuja kwako na kufanya makao kwako ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni sawasawa na kusema kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako ni kwamba una Mungu Baba na mwanaye Kristo ndani yako. Sasa kama nilivyosema, wewe unapokuwa mtoto wa Mungu kwa kuzaliwa upya roho yako kwa njia ya Roho Mtakatifu, unafanyika sasa kuwa mtoto wa Mungu. Ina maana wewe unakuwa ni Mungu juu ya nchi, kwa sababu alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na kiuhalisia kabisa mbuzi hawezi akazaa bata, ama kuku hawezi akazaa kenge. Kuku anazaa kuku, mbwa anazaa mbwa. Tunaposema sisi ni watoto wa Mungu, manake ni kwamba tumezaliwa roho zetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na sisi tu miungu kama alivyo Baba yetu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba hatukupewa roho ya utumwa, bali roho ya kufanyika kuwa wana, ambayo kupitia hiyo nasi twalia Aba, yaani Baba. Kwa moja kwa moja tumefanyika watoto wa Mungu na kuwa na sisi tuna haki sawa pamoja na Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Yote hiyo ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa kumtoa mwanae Yesu Kristo, ili kwamba sisi tuhesabiwe kuwa wenye haki kwa kufanyika watoto wake, yaani tuwe warithi halali pamoja na Kristo. Ninaposema kwamba wewe ndio kuhani na ufalme wa Mungu hapa duniani, na nachozungumzia hapo ni kwamba ukuhani wako wewe na ule ufalme wa Mungu kwako wewe kama mwanadamu ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu Mungu ndani yako. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, maana yake ule uungu wake na ule utiishi wa kimungu unakuwa nao. Ina maana ule utiishi wake Roho Mtakatifu aliye ndani yako unakuja kudhihirika nje, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa ni mwenye kudhihirisha lile neno, mwenye kudhihirisha kutoka katika ulimwengu usioonekana akaleta kuwa dhahiri katika ulimwengu unaoonekana. Katika maandiko ukisoma kabisa pale mwanzo, Mungu anasema ya kwamba sasa na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akamiliki na kutawala juu ya nchi. Hilo ndilo hasa lililokuwa kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Tunaelewa wote kwamba Mungu yeye ni mtawala wa mbingu. Yeye ni Mungu, yeye kwa sababu amejichagulia mahali ambapo anatawala, kwamba anasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Kwa ile intention wise kabisa ni kwamba Mungu alikuwa na lengo la kutoa ufalme wake katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana, au expand au afanye establishment katika ulimwengu huu unaoonekana, yani physical realm. Sasa kwa sababu anataka kutoa ufalme wake anataka kuexpand kutoka kule kusikoonekana ili aulete kunakoonekana, ina maana Mungu ilimlazimu sasa amuumbe mwakilishi atakayemwakilisha kuwa mtawala, kwa sababu Mungu ni mtawala wa vyote. Yeye anatawala mbingu, anatawala nchi. Lakini kama ilivyompendeza kulingana na sheria neno lake ya kwamba yeye imempendeza kutawala katika mbingu, lakini kutawala katika nchi amemuumba mwanadamu ili aje amiliki na kutawala. Yaani ule utawala wake Mungu amemuumba mwakilishi ambaye atatawala kwa niaba yake hapa duniani. Kwa unaweza kuelewa kabisa mwanzo kabisa hilo ndio lilikuwa kusudi ama nia ya Mungu kumfanya mwanadamu. Lakini ukengeufu ulikuja baada ya shetani kufanikiwa kumlaghai Adamu na Hawa pale katika bustani ya Eden. Kwa hiyo unaweza kuona kabla ya hapo, ina maana mwanadamu alipewa uwezo wa kutawala, ile mamlaka ya kumiliki na kutawala alikuwa nayo mwanadamu. Shetani alipokuja kumdanganya Adamu, ndipo sasa akapoteza ile mamlaka. Kwa kuanzia pale unaona sasa mwanadamu Anaishi kwa kutengwa mbali na uso wa Mungu baada ya kukosea kwa dhambi ile ya uasi. Kwa sababu Adamu alichokifanya, aliruhusu sauti nyingine ya nje ambayo ilipelekea sasa ikawa yeye akawa disconnected katika sauti ya Mungu ambayo alimuumbia. Nilikwambia Adamu katika ule uungu aliokuwa nao ndani yake, kwa sababu katika uumbaji Mungu alikuwa yupo connected na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo sasa ili apate ukengeufu, ina maana shetani ilibidi amuingizie sauti nyingine ili amtoe katika ile connection ambayo yuko na Mungu. Na tunaona kabisa mtu anapokuwa amefanya makosa au machukizo mbele za Mungu, basi Mungu anajitenga mbali, anauficha uso wake, kwa sababu maandiko anasema maovu yenu yamewafarikisha mbele za Mungu wenu na dhambi zenu zimemfanya afiche uso wake hata hataki kusikia. Kwa hiyo mtu anapokengeuka automatic Mungu anamwacha. Kwa hiyo kuanzia pale sasa, baada ya Adamu kutengwa mbali na uso wa Mungu, tunaona sasa shetani akiwa ameshachukua ile mamlaka ambayo mwanadamu alikuwa nayo awali, anaanza kumtumikisha mwanadamu na kumfanya aishi katika hali ya kukosa uwepo wa Mungu na kuteseka duniani. Ile hali iliendelea mpaka ilipofika sasa Mungu baada ya kwa huruma yake na upendo wake, baada ya kuona sasa muda umefika, yeye akamtoa mwanae kama mwana wa pekee ili aje kuukomboa ulimwengu huu.